Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea mjadala mmoja muhimu sana tena wenye faida kubwa zaidi katika siku ya leo, ikiwa tunazungumza kuhusiana na hoja ambayo haiwezi kudharauliwa kwa sababu hakuna manifesto ambayo haijamzungumzia kijana. Nikiangalia wagombea wote hawa, kila manifesto zao kwa asilimia kubwa wametega kura za vijana. Lakini tunaweza badilisha mtego ukawa wajibikaji, kwamba isiwe tu wanawaadaa na kuwashawishi, lakini kesho wawatendee angalau ikifika uchaguzi unaokuja mambo ya 50, 100, sijui kasukume yule, iwe hatuna muda nao kabisa kabisa.
Isiwe yenye kufanyika tena. Naam. Na tusikie sasa vijana katika maeneo mengine ya taifa hili wanasemaje. Na sasa tunaungana naye Collins Shitiabayi moja kwa moja. Mengi yamesemwa Shitiabayi hapa katika studio. Vijana wametumika vibaya, ima ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira ama hamasa tu za kisiasa. Je, wa kwenu wanasemaje?
Hassan, hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi wa hapa pia wanasema ni ukosefu wa ajira, na pia kama ajira haitakuwepo wangependa kupatiwa mtaji wa kuanzisha biashara mbalimbali. Na pia kwa kipindi kirefu, japo kuna baadhi ya vijana ambao wamepatiwa fursa ya kuwakilisha vijana katika nyadhifa mbalimbali, hawajawapatia nafasi ipasavyo, na pia matakwa ya vijana hayajasikizwa ipasavyo, wakati vijana wenyewe pia wanawakilishwa katika uongozi katika maeneo hayo. Na hapa niko na baadhi ya vijana na ningependa kuwauliza swali. Je, ni msukumo gani inafanya vijana wanatumika visivyo na wanasiasa katika taifa hili?
Asante sana Brother Collins. Ninashukuru sana kwa nafasi hii. Sisi kama vijana, kwanza mimi kwa majina naitwa Emmanuel Kones George. Mimi ni mkazi wa West Pokot, na haswa sana sisi vijana wa West Pokot, ile kitu imetuadhiri mwanzo, hatuna ajira. Ukiangalia tumesoma, tuko wengi na hatuna ajira, so unapata tukipata mtu yeyote ambaye anatuita na kutupatia hela kidogo, inabidi tunatumika vibaya. Lakini kama tungekuwa na kitu ya kufanya, naamini sisi hatungetumika katika njia mbaya. Hiyo ndio kisababu kikubwa ni ajira. Na sisi wengi ukiangalia saa hizi vijana wengi wanatoka katika shule ya upili wanamaliza, kuna wengine wamegraduate. So tumekuwa na changamoto, na unapata mtu wakati amesoma ako na elimu inakuwa zaidi mpaka inamsumbua. Sawa.
Labda nafasi za kazi ni chache pia. Ni mbinu gani ingetakana kutumiwa ili kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kufanya kitu fulani ndiposa wasitumike vibaya kisiasa?
Asanti, majina naitwa Valerie Cheyech. Kama vile amesema, kazi ni ishu kubwa sana kwa vijana, na kama serikali ya kaunti na pia serikali ya kitaifa ingepanga kazi zikuwe nyingi kama kazi mtaani, na unajua vijana ni rahisi kuwa convince masuala ya ukipewa pesa, hiyo ni rahisi. Sasa serikali ingeunda kazi kwa vijana, waache wale hata wale wenye wameretire, ingekuwa mzuri wangeenda vijana waingilie hizo nafasi. Sasa ingekuwa ni tutakuwa na uchaguzi bora ikiwa vijana watapata kazi, maana hao ndio rahisi kuwa rai kufanya uchaguzi wa ndio.
Asante. Kuna baadhi ya vijana ambao pia wameteuliwa kuwasilisha maneno yenu kule juu. Vijana wenyewe je, wamewakilisha ipasavyo?
Kwa hakika mimi kwa majina kwanza naitwa Joseph Obiola Wekesa. Vijana ambao waliteuliwa kutuwakilisha katika county. Vijana wao wamefeli kufanya kazi yao kwa sababu hatujaona vijana wengi venye wamesema hawana kazi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hawajapeleka masuala yetu huko. Tunaweza ongea na wao lakini hawezi peleka masuala yetu iongelewe kule kwenye bunge ama ipelekwe mbele iongelewe kuwa vijana. Suluhisho ni wale vijana ambao watateuliwa waweze kuwa ni vijana ambao wenye wanajulikana. Hiyo ni kitu cha kwanza. Wasiteuliwe kwa sababu ya kikabila, sababu ya kujuana. Ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi na anaweza kusaidia wenzake. Yeah.
Hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanasema kwamba nafasi za kazi imewafanya wengi wa vijana kutumika visivyo na baadhi ya wanasiasa katika taifa hili. Hivyo basi pana haja kwa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kuweka mikakati kuwapatia mwanya wa kupata nafasi ya kazi ndiposa wasitumike visivyo. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabayi, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Makueni ambapo mwenzangu Michael Mutinda pia anazungumza na baadhi ya vijana katika eneo hilo. Mutinda, kazi iendelee.
Naam, Collins Shitiabai, nimekupata kwa njia mufti kabisa ukiwa katika maeneo ya Kapenguria na tuko kaunti ya Makueni hapa, kaunti nambari 17. Tunataka pia tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mada yetu ya leo, waweze kutuambia kwa nini katika mtazamo wao. Karibia kidogo hapa, kwa mtazamo wako, kwa nini ni sababu gani unadhania vijana wanatumika na wanasiasa katika masuala mbalimbali?
Asante sana Michael. Kwa majina naitwa Musembi Nganda. Mimi ni mkaaji wa hapa Tawa, kaunti ya Makueni. Sababu ya vijana kutumika naweza sema ni ukosefu wa kazi. Unajua ukikosa kazi umekosa pesa, ukikosa pesa umekosa raha, ukikosa raha unaweza tenda chochote. Ndio maana vijana wanatumika aidha kuvuruga mikutano ama kumobilize watu. Hiyo ni maoni yangu.
Labda unadhania serikali imewawezesha ama imeweza kuwatumia vijana vilivyo, labda kujiepusha na mambo kama haya?
Kusema kweli serikali haijatumia vijana kwa njia inafaa, sababu kama vijana wangetumika hatungekuwa na shida kama hiyo vijana kuvuruga mikutano ama kumobilize watu. Mimi naweza sema serikali haijajali sana mambo ya vijana, na ni maombi yangu kwa serikali ambayo inakuja ijali vijana sana. Kama ni upande wa kazi, mimi ningeomba kama mzee vijana watengewe hata kama ni 50% iwe ni vijana, yeah.
Sawa, wacha tusikie maoni mengine hapa. Wewe ni mzee na kuona unataka kuzungumza, kutoa maoni yako kuhusu swala hili la vijana. Kwa nini unadhania vijana wanatumika?
Nasema vijana wanakuwa na shida kwa sababu hata serikali haitaki kuona maslahi ya au young generation. Mtu akifanya maovu kama asubuhi, mchana na hata jioni, hakuna mahali amekula na hakuna mahali anaweza kwenda kulala. Je, au wana mtu gani kiza kushughuli? Si ni serikali? Na kwa nini serikali haitaki kucheki maslahi ya young generation? Very true. Wengine wamesoma lakini hawataki kuwa wako na shida.
Wacha tusikie wa mwisho hapa. Wewe kama kijana, tukimalizia, maoni yako ni yapi? Kwa nini unadhania vijana wanatumika na kufanyike nini ndio waache kutumika?
Shida kitu ya kwanza ni ukosefu wa kazi, ambapo unaona kila mtu saa hii ako chini sababu ya mashida yale yametukumba. Ndio unaona hata vijana saa hii ukitembea unapata vijana wengi tu wanaangalia hivi, wakiona tu mtu mwenye wa siasa wanamfuata. Sasa ule mtu wa siasa nawaambia ndawafanyia na hawafanyii, naona hawafanyii. Sasa ndio unaona vijana wengi wanataabika huku, wanaweka ile imani yao, ule mtu akimchagua atatufanyia. So ule mtu akipita pale, kupita mwenzake pale, vijana wataanza kumfuruga ule, sababu huyu tuliambiwa huyu atatufanyia, na bado tu tuseme tu ni kama kupaka wa vijana rangi, sababu ule mtu hata akipita afanyie wale vijana ile kazi. Ndio unaona vijana wengi wanatapaka tapaka huku, wanatafuta hii na ile. Ndio unaona hata ukitembea tu vijana ndio wengi hawana kazi. Mi yangu ni
Naam, umeweza kusikia mwenyewe kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni, wanasema kwamba ukosefu wa kazi na kutohusishwa vilivyo kwa vijana ndio sababu kuu ya wao kutumika kufanya kuleta mikutano pamoja na pia kuleta vurugu katika mikutano ya kisiasa, na wanasema serikali inafaa iangazie hilo kwa undani. Basi sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, nitakupeleka hadi kaunti nambari 1 kule mkoani Pwani kwake Mtalaki aweze kuendelea. Mtalaki, kazi kwako.
Nam, asante sana mwenzangu kutoka kaunti ya Makueni hapa katika kaunti 001 kaunti ya Mombasa, kisiwani, kwamba tunangependa kusema na baadhi ya vijana ambao waweze kusema mengi kuhusiana na mchango wao, jinsi wanavyotumiwa na wanasiasa kueneza masuala ya ngoma za kampeni. Niweze kupata mmoja wao, alafu tueleze labda vijana ndio wanatumika sana katika mikutano ya hadhara. Je, unahisi ni kwa sababu gani vijana ndio wako at the center ya masuala kama haya?
Naam, ni ukweli kwamba vijana ndio hutumika sababu wako na ile ushawishi. Vijana wako na ile uwezo wa kufikia vijana wenzao, na vile vile na inaeleweka kwamba wengi wa wapiga kura asilimia kubwa sana wanga vijana. So vijana after kutathmini zile manifesto ya wanasiasa Wanaweza kufika pale mashinani na kuongea na wale wakina mama, wanaweza kuongea na vijana wenzao, wanaweza hata kushawishi hata wazee kwamba wapigiwe kura. Na pia inakuwa na changamoto, manake wakati mwingine pia unapata wanatumika vibaya na hao wanasiasa kuleta zile vurugu. Manake vijana unajua wako na ile energy, wana ile energy ya kuhakikisha kwamba yule candidate ambaye wanataka ndio wanafika kule. So kuna hiyo ushawishi pia na kuna ile kutumika. Na pia sasa, kwa sasa tuelewe kwamba wengi wa vijana hawana kazi. So hii pia ni kitu wanasiasa wanachukua ile advantage na kuwapa pesa kidogo ndio waweze kuleta vurugu. Lakini ukiangalia kwamba kwa sasa tumepata fursa kama vijana kuweza kupiga kura, kuchagua viongozi wale ambao maono yao ni kuleta manufaa kwa society, ambao watahakikisha wamepata kazi.
Vijana wafanye nini ndio ama ni nini iweze kufanyika ili waweze kujua thamani yao hususan katika masuala ya uongozi na kuweza kubadilisha mwelekeo wa taifa?
Kile naweza sema ni kwamba vijana waelewe kwamba ile pesa kidogo yenye watapewa wakati huu wa uchaguzi haitaweza kusaidia maisha yao kamwe. Waangalie, watathmini zile sera za hao wanasiasa wote, waangalie ni wagani wako na ile historia ya kusimama na vijana na kuleta mabadiliko. Wakati watafanya hivyo, itakuwa ni vizuri wakichagua wale viongozi ambao wataleta mabadiliko, wataweza kupata zile kazi ambayo itawasaidia kwa maisha ya kudumu. So ni vizuri kwamba waangalie na wasikubali kutumika kamwe. Naam.
Asante sana. Songa hapa karibu kijana mwingine tumpate majina yako, alafu tuambie kwa nini unahisi vijana wanatumiwa.
Asante sana, mi naitwa Rollings. Nahisi sana ni kama vijana wanatumiwa kwa vibaya kwa sababu wao ndio wako na numbers, pia wako desperate, wanahitaji pesa. Unajua wengi wao hawana ajira pale mtaani, na sijui kwa nini, lakini ingekuwa ni vyema kama wangekuwa wanapatiwa pesa ya kutosha badala ya kupewa pesa kidogo ile ya kufanya ya kuwashawishi. Unajua wengine wanatumia mihadarati, that's why ndio maana wanaweza kushawishiwa kwa urahisi, ndio maanake.
Wewe mwenyewe unafahamu thamani yako katika maisha ya ujana.
Naam, nafahamu thamani yangu katika maisha ya ujana, na najua vijana ndio wako na numbers, na najua vijana ndio wanaweza kubadilisha uwezo wa kubadilisha nchi.
Unaweza kushauri nini vijana ndio waweze kubadili mwelekeo huu?
Kenye naweza kuambia vijana ni kuwa zile pesa ama zile shawishi ambayo wale viongozi wabaya wako nazo haziwezi kusaidia kamwe, bali uchaguzi ni wewe unachagua na unafaa kuwa na yani ile unafaa kujijua, yani unafaa kuchukua.
Kwa sekunde 30, maoni yako kuhusiana na vijana na uongozi.
Jina langu ni Noah Langat. Maoni yangu kuhusu vijana, vijana wanafaa kuelimika. Vijana hawana elimu kuhusu jinsi watasaidika na mambo ya siasa. Vijana wanapewa pesa kidogo, wanaenda wanashabikia viongozi, wanafanya maandamano bila kujua ni vipi viongozi hao watawasaidia.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya viongozi vijana samahani, kutoka kaunti ya Mombasa, pia ni viongozi wa kesho hawa, na wakiweza kutoa maoni yao kutoka kaunti ya Mombasa. Tuweze kupata baadhi ya semi kutoka wakazi wa Narok na pia kaunti ya Samburu. Tuweze kusikia ni kipi ambacho wanasema kuhusiana na mdahalo wa leo.
Shukran studio kwa kujiunga nami kutoka kaunti ya Narok, ambapo hivi leo tunazungumzia swala la ni jambo lipi ambalo husukuma vijana kutumika visivyo na wanasiasa. Niliweza kujiunga na baadhi ya wananchi na haya ndiyo waliokuwa nayo.
Unajua saa ingine hata unasakuta wa kijana ameenda kunywa pombe, wao unanunulia pombe, aenda afanya matusi. Sasa tunaomba hao kijana wetu wasiuende kubali utumike kama tishu. Wewe ng'ang'ana na maisha yako na biashara yako, kwa maana siasa itaisha.
Vijana wetu tuko idle sana, hatutaki kujituma kwenye kufanya kazi ili kutafuta riziki. Therefore, tukipata wale leaders ambao wanatumislead na kutupea ushawishi wa kufuruga, tunaona ni chance mzuri ya kufanya uhalifu. Wazazi wamesukumwa juu ya ile program ya shule yenye imechange, na tena sisi tukijiongezea mzigo mwingine ambayo ya kufuruga, hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo let us be keen, let us exercise our democracy, let us vote the leader of our choice and let us live peacefully with each other.
Okay, kitu yenye inasukuma vijana haswa wakati huu wa uchaguzi ni hii pesa kidogo yenye wanapewa ya kwenda kununua madawa kidogo kidogo na ulevi hapa. Wanasumbua watu na hiyo pesa Ya wanasiasa. Kitu ningetaka tu kuwahatarisha wanasiasa waache kutumia vijana, kwa sababu ukipea huyu kijana shilingi 500, huyu kijana anafaa divide hiyo 500 na 5 years, kwenda ukaona hata nishikaa shilingi moja kwa per day.
Vijana wanaangalia tamaa ya pesa, kwa sababu kuna vijana ambao hawajitumi kufanya kazi, wanakaa wakitangatanga tu huku. Sasa wanapokuta huyo mwanasiasa anawapatia hiyo pesa, wanaanza kuinsaitiana, unaona? Na hapo ambapo tunahimiza vijana wasifanye hivyo, na wamama kama sisi wamama tuombee Kenya yetu, kwa sababu Kenya yetu iko mahali pagumu kwa saizi. Tutetee Kenya kwa maombi.
Vijana wengi wanaweza kutumiwa kama bloggers wa social media, naweza pata wengi wako mtandaoni, hapo ndio wanatuziana, na wakituziana ndio inaleta uchochezi na pia italeta vita kati ya kabila mbalimbali ambazo wanazoishi pamoja. Kwa hivyo nawasihi vijana wote waweze kuwa peace ambassadors, wasije wakafanya watu wapigane.
Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Kitu ambacho tunachangia sana ni hali ya umaskini. Umaskini umekuwa kidonda sugu kwetu sasa, hasa sana wakazi wa Kakamega. Hatuna pesa mkononi, na ndio sababu wakati unapoona mtu ako na pesa akikushawishi tu kwa jambo kidogo, inabidi umkimbilie umfanyie vile anavyotaka. Lakini sasa mno hatuwezi kusema kwamba sisi tumekubali kutumika upande wa kurusha mawe.
Sababu yenye inafanya tunatumika kwa wanasiasa, sisi wanasiasa yote akikuja tuko tayari kumsaidia na kumsupport, lakini sana sana chenye inafanya tukitumika, tunatumika kwa sababu mtu akitupatia 1000 na venye maisha saizi imekuwa mbaya, lazima tunachukua. Hata mwingine pia akikuja tunachukua, ule pia akikuja.